Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, na asante kwa kutuleta hapa kama vijana wa parokia Emmanuel Nasokol. Kwa neema yako tunaomba ukubali kutubariki kwa neno lako. Nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi tuketi chini, tumeshaketi chini. Mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Angalia jirani yako kwa sura na mwambie karibu katika Youth Rally ya Emmanuel Nasokol. Msalamie na muangalie kwa sura, si uangalie kando, mwambie karibu katika rally ya Youth wa Nasokol. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia nimekutana na vijana aina mbili. Vijana aina mbili. Jambo la kwanza, nimekutana na vijana ambao ni bomba. Pia nimekutana na vijana ambaye ni bure sana. Kwa hivyo ukiwa unaishi kama kijana, jiulize, wewe ni kijana bomba au ni kijana bure? Kijana bure haendi popote. Vijana bure wako na changamoto. Wacha niwaelezee kwa uchache kabla sijawaambia kuhusu kijana moja bomba. Kijana bure anachanganyikiwa na jambo la kwanza, anachanganyikiwa na mahusiano, relationships. Anaingia kwa mahusiano ambaye hayana mwelekeo. Kijana huyo ni kijana bure. Jambo la pili, kijana bure ni yule ambaye anaingia kwa dawa za kulevya na anachanganyikiwa, anakosa mwelekeo. Nataka niwaambie kule nje kuna majaribu mengi. Vijana bure wanaangukia kwa dawa za kulevya, unawakuta wanavuta sigara, hata pombe wanakunywa. Hao vijana ni vijana bure, kwa sababu mwishowe ni kuangamia na kupotea. Nataka niwaambie vijana bure, wakati mwingi ukinionyesha marafiki zao nitakuambia tabia yao. Somebody said, show me your friends and I will tell you your character. Je, marafiki zako ni kina nani? Lakini leo sitaki kuangalia kuhusu vijana bure. Leo nataka niangalie kijana mmoja bomba. Jina lake aliitwa Yusufu. Kama uko na Biblia, nafikiri hatutasoma, nitaelezea katika kitabu cha Mwanzo 39, Genesis 39. Nataka niongeleshe kuhusu kijana bomba, kijana aliyefaulu, kijana aliyeinuliwa kutokea kuwa kijana mpaka akakuwa waziri mkuu wa Egypt. Leo nataka tuangalie sifa ya kijana bomba, na kwa neema ya Mungu ninaomba sifa hizi uzichukue. Jambo la kwanza, Yusufu alikuwa ni kijana wa maono. He had a dream or a vision. Kijana ambaye ni bomba, jambo la kwanza ni lazima uwe na maono. Na Yusufu alikuwa na maono ya kwamba siku moja ile sheaf yake, ile yenye walikuwa wakivunia yake itasimama, ya baba yake na ndugu zake italala. Alikuwa na maono ya kuwa kiongozi siku moja. Hata sisi je, una maono ya kufika wapi? Kijana bomba ni lazima awe na maono. Yusufu alikuwa na maono ya kwamba siku moja nitakuwa kiongozi. Nataka niwaambie kati yetu kuko na wale ambao wanasoma, Wale ambao wamemaliza form 4 wanatarajia kwenda mbele, lakini nataka kusema kijana mwenye atafaulu ni yule mwenye ana maono. What is your vision in your life? Nataka kusema ya kwamba bila maono watu wanaangamia. Vijana wengi wanaangamia katika vitu vya dunia hii ni kwa sababu wanakosa maono. Lakini nashukuru Mungu kwa Yusufu. Yusufu alikuwa na maono, siku moja atakuwa kiongozi. Nataka niwaambie ni vizuri kila siku kwa neema ya Mungu uwe na maono. Kuwa na maono ya kwamba siku moja nitakuwa mwalimu, siku moja nataka niwe mchungaji, siku moja mimi kwa neema ya Mungu nitakuwa daktari. Wale ambao wana maono wanafanikiwa. Kulikuwa na kijana mmoja alienda Nairobi Show, alipelekwa Nairobi Show na wazazi. Si wazazi, kulikuwa na kikundi kiliwalipia kwenda Nairobi Show. Hangekuwa na pesa ya kulipa kwenda Nairobi Show. Huyu kijana suruali yake ya shule alikuwa amepiga tochi, ilikuwa na kiraka. Lakini huyu kijana alikuwa na maono. Haijalishi penye uko, ukiwa na maono utafika mbali katika jina la Yesu Kristo. Hata katika masomo yako una maono ya kupata alama gani? Mungu akusaidie. Maono, ongeza bidii. Ukiwa na maono bila bidii ni ndoto tu, lakini maono ukiongeza bidii, kwa neema ya Mungu utafika mbali. Alipoenda Nairobi Showground, walikuwa wanatembea, akaenda mpaka penye walikuwa wanauza gari ya Mercedes Benz. Yeye akaenda kuuliza mwenye alikuwa anaonesha hiyo Mercedes Benz, akamuuliza, na wewe jamani, niambie bei ya hii gari ya Mercedes Benz. Huyu jamaa akamwangalia, akaona suruali yake yenye imeraruka, na akaona huyu kijana anampotezea wakati. Akasema, kijana, wewe unanipotezea wakati, toka. Lakini yeye hakuruhusu mtu mwenye alimdharau kukatiza maono yake. Yeye hakuwa akifanya vizuri, lakini akarudi shuleni akasoma kwa bidii zaidi. Hesabu yenye hakuwa akifanya vizuri, akajifunza, akakaribia walimu, akafanya vyema, akaitwa kwa National School. Hata mbunge wa sehemu hiyo akamlipia karo ambayo inaitwanga CDF, akamlipia basari. Yeye akasoma akapata alama ya A. Baadaye akaenda kusomea udaktari. Yeye akakuwa na maono yake ilikuwa ni anunue gari kama aliyofukuzwa asione. Na yeye baadaye akaajiriwa kama daktari. Aliweka pesa yake miaka 5. Na yeye akasema nataka kununua gari bila deni. Baada ya miaka 5 kupita akarudi pale. Kwa neema ya Mungu, yule mwenye alimfukuza ndio alikuwa hapo. Yeye akamwambia, mimi nataka niangalie gari Benz. Akamwambia iko hii milioni 1, hii iko hapa milioni 2, lakini kuko na ingine hapo kwa kona milioni 5. Akamwambia nipeleke kwa ile ya milioni 5. Na akamwambia mimi nataka kununua cash kwa sababu pesa nimezibeba niko nazo. Huyo akamwambia sijawahi kuona mtu mwenye amenunua pesa taslimu. Yeye akamwambia, ndugu yangu, umefanya kazi kwa hii kampuni miaka ngapi? Akasema miaka mingi sana. Akamwambia, unakumbuka kijana mmoja Nairobi Show alikuuliza bei ya Mercedes Benz? Akasema nakumbuka huyo kijana alinisumbua tu, suruali yake ilikuwa imetoboka, yeye hakuwa na mwelekeo. Akamwambia huyu mwenye anasimama mbele yako ni kijana aliyo na maono. Siku hiyo nilikuwa na maono nitanunua siku moja, na nikaweka bidii, nikamuomba Mungu na akanisaidia, ndoto yangu ikatimia. Hata Yusufu yeye alikuwa kijana bomba kwa sababu alikuwa na maono. Sijui una maono ya kuwa nani ama ya kufanya nini. Mungu.
Atusaidie kwa neema yako, kwa neema yake tuwe na maono. Maono yako isikuishie tu kwa kukula mandazi. Maono yako isiishie tu kwa kukramu muziki ambazo hazina maana. Maono yako isiishie kwa mahusiano yenye haina faida. Mungu atusaidie tuwe na maono. Hata mimi siku moja nilikuwa na maono nitapata PhD. Nilianza na diploma. Nikaendelea na hiyo maono, nikasoma diploma, nikasoma degree, nikafanya kazi ya uchungaji miaka 10. Majaribu yalikuwa, na hata saa zingine sikuwa na pesa, lakini kwa neema ya Mungu 2020 nika graduate na PhD. Leo naitwa Daktari Mchungaji Kimutai Chesosi kwa sababu ya maono nilikuwa naye. Ninaomba penye huko kila kitu ambacho unafanya uwe na maono. The best young people, number one, have a passionate dream. Je, una ndoto hiyo? Number two, kijana ambaye anafanikiwa, yeye anatembea kwa uwepo wa Mungu. Hawezi fanikiwa kwa hii maisha bila kutembea na Bwana. Katika kitabu cha Mwanzo 39, Biblia inasema na Bwana akawa na Yusufu. Hata alipokuwa katika shimo, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Alipouzwa, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Alipokuwa mjakazi na mtumwa, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Na chochote ambacho Yusufu alifanya kilifanikiwa. Ukiwa pamoja na Bwana, haijalishi shule ambayo unasoma, haijalishi uko wapi, ukiwa pamoja na Bwana na Mungu akiwa mwokozi wa maisha yako, utafanikiwa. Katika kitabu cha Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, yeyote ambaye ataingia atakaa pamoja nami na mimi nitakaa pamoja naye. Hakuna kijana ambaye anafanikiwa kama atembei pamoja na Bwana. Tembea pamoja na Bwana Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Ukiwa shuleni, tembea pamoja naye, na chochote ambacho utafanya utafanikiwa. Whatever you do, you will prosper ukiwa pamoja na Bwana. Sijui nani ni rafiki yako kushinda rafiki wengine wote. Ni vizuri uwe na Bwana wetu Yesu Kristo, rafiki wa karibu awezaye mambo yote. Na kitu ambacho nakwambia ni vyema kutembea pamoja na Yesu. Yusufu yeye alifanikiwa ni kwa sababu alitembea na Bwana wakati mchana, wakati usiku, wakati watu walimuona na hata wakati watu hawakumuona, yeye alitembea na Yesu. Mungu atusaidie tukiwa vijana. Ukiwa kule mtaani uwe Mkristo, ukiwa kanisani uwe Mkristo, ukitembea town uwe Mkristo, popote uliko tembea na Yesu, na wewe utakuwa kijana bomba. Kitu cha tatu, Yusufu alifanikiwa sio tu kwa sababu ya kutembea na Yesu, yeye pia alikuwa kijana msafi, a young man with purity. Alipoenda kufanya kazi kwa Potifa, kulikuwa na mke wa Potifa alitaka kujaribu Yusufu, na alipotaka kujaribu Yusufu akamwambia Yusufu, kuja tutende dhambi pamoja nawe. Nataka kusema ya kwamba Yusufu yeye alikuwa na msimamo. Kijana ambaye ni msafi, kitu cha kwanza yeye ana msimamo. Na Yusufu akakuwa na msimamo kutokea mwanzo, akasema la, sitatenda dhambi. Ni vizuri uwe kijana ambaye una msimamo. Kama la ni la, ndio ni ndio. Unasema la kwa maovu, ndio Nzuri. Mungu akusaidie ukiwa kijana ama msichana, ukikaa wakati huu wa likizo, kuwa na msimamo. Kataa maovu, kataa, sema la kwa vikundi vibaya, sema la pale ambapo kuna maovu. Na kama vile Yusufu alivyosema la, alikataa kutokea mwanzo mpaka mwisho. Yeye alifanikiwa kwa sababu alikuwa ni kijana, alisema la. Kuko na majaribu mengi, mengine yanakujia kwa Facebook, mengine yanakujia kwa messages, na hata padri anaangalianga. Mimi saa zingine wengine ni rafiki zangu kwa Facebook, naangalia mambo ambaye wako ndani yake. Saa zingine ni vizuri useme la kwa dhambi. Majaribu ni mengi, majaribu ni mengi, na Facebook iko na vitu vingi. Facebook iko na picha mingi mbaya, na pia iko mambo mazuri. Ni vizuri useme la kwa maneno mabaya. Jambo la pili, ukiwa kijana ukitaka kuwa msafi, jua Bwana anakuona kila wakati. Ingawa mke wa Potifa aliita Potifa huko, aliita Yusufu huko ndani, akasema ingawa hakuna mtu ananiona, Mungu anakuona. Popote uliko, jua ya kwamba Mungu anakuona. Kitambo tulikuwa tukiimba wimbo, macho macho ya Bwana ni makali mno, yanakuona ukiwa peke yako, yanakuona ukiwa na watu. Mungu akusaidie ukumbuke ya kwamba macho ya Bwana inakuona kila pahali. Na Yusufu akaambia mke wa Potifa, sitatenda maovu nimkosee Bwana, na Mungu ananiona kila wakati. Mungu atusaidie wapendwa vijana, tujue ya kwamba ukitaka kufaulu kama kijana ni lazima uwe msafi, usitende maovu. Chunga chenye inaingia kutokea kwa mdomo wako, chunga chenye inaingia kupitia kwa macho yako, hata mwili wako uilinde. Mungu atusaidie tuwe vijana wasafi. Tabia ndio itakudumisha popote, haijalishi utaenda wapi. Ukiwa na uchafu na dhambi hautafanikiwa. Unaweza kuwa na elimu, unaweza kuwa na hekima, lakini ukikosa usafi wa maisha na kujilinda, hakuna penye unaenda. Mungu akusaidie tuwe kama Yusufu, kijana bomba ambaye alikuwa msafi, akakataa majaribu. Yusufu ndio alikatiwa na mke wa Potifa na akakataa. Sijui vijana wangapi hapa watakataa. Naona wananiangalia, wanasema padri anauliza swali gani hii? Lakini swali ambayo nauliza, kijana wa siku hizi akikatiwa na manzi atasema la. Na hata wadada watapitia majaribu hii wakati huu wa likizo ndefu. Kuko na watu ambao wanataka kuharibu maisha yako. Je, utakuwa msafi kama Yusufu na kusema la? Mungu atusaidie tusimame imara na tuseme la. Kitu cha kwanza ambaye nataka nikwambie, hauwezi badilisha chenye ulitenda jana au juzi, lakini chenye utatenda leo unaweza anza kubadilisha. Saa zingine kitambo ulikosea, lakini sio milele. Unaweza badilisha maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kuishi maisha ya usafi kama kijana, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo, ukichunga chenye inaingia kupitia kwa macho yako, na hata chenye unasema, na hata kwa masikio yako chenye unasikia. Chunga sana. Vijana wanapotezwa na chenye wanaona. Maneno ambayo mnaona vijana yanawapoteza. Wasichana wanapotezwa na maneno ambaye wanasikia. Na wewe Mungu akusaidie, usikubali kusikia maneno ambayo ni maovu. Na wewe vijana usikubali kuona maneno ambaye yatakuingiza Kwa majaribu na kwa dhambi. Mungu atusaidie tujilinde, na tukijilinda tutakuwa vijana bomba. Jambo la mwisho, Yusufu alitoroka dhambi. Push yourself away from temptation. Huyu mama alimshika, lakini Yusufu akamwachia nguo na akatoroka. Nini najaribu kusema ni ya kwamba ni vizuri utoroke maovu, mkutano ya usiku, pale ambapo wazazi na watu wakubwa wako, wito ambaye ni wa wewe mwenyewe bila mwenzako, kwenda pahali ambapo hapana baraka. Wito kama hiyo ni vizuri utoroke. Pia toroka marafiki wabaya. Wakati tunapokuja katika nyumba ya Bwana, kuna marafiki wengine ambao wanataka kutupotosha. Ni vizuri utoroke marafiki wengine wabaya, na tukifanya hivyo, Mungu atatusaidia, tutainuka na tutakuwa vijana bomba. Leo ninaongea kuhusu vijana bomba na vijana bure. Vijana bure, kitu cha kwanza, wanaingia katika mahusiano kiholela kabla ya wakati. Suleimani alisema usiamshe upendo kabla ya wakati wake. Nyinyi kwa sasa ni wanafunzi, someni kwa bidii, pia muwe na nidhamu, na mkiwa na nidhamu mtatimiza malengo na makusudi yenu. Kitu cha pili, vijana bure wanajiingiza kwa mahusiano. Kitu cha tatu, vijana bure wanapotezwa na teknoloji, simu, Facebook, WhatsApp imepoteza wengi. Vijana bure wanajiingiza kwa mahusiano mabaya, mwishowe hawamalizi masomo na hawafiki popote. Vijana bomba, hata ukichekelewa na dunia hii, kitu cha kwanza, kijana bomba anakuwa na ndoto, iko pahali anataka kwenda. Kama Mkristo tunataka kwenda mbinguni, pia dunia hii tunataka kufanikiwa kama mwalimu, kama daktari, kama mwanasiasa shupavu, tunataka kufanikiwa. Uwe na ndoto na usiruhusu watu kuharibu ndoto zako. Usiruhusu tabia yako ivunje ndoto yako. Pia usiruhusu watu wengine kuharibu ndoto yako na vikundi vibaya. Vijana bomba wana ndoto. Jambo la pili, vijana bomba wanatembea na Yesu, wanakuanga na uhusiano. Hata ukienda mikutano ya rali bila Yesu ni kazi bure. Mungu akusaidie uwe na uhusiano. Mwambie Yesu aingie ndani ya maisha yako, anene pamoja nawe, akubadilishe. Jambo la tatu, vijana bomba wanaishi maisha ya usafi, kwa maneno ambayo wanasikia, kwa maneno ambayo wanaona, na kwa maneno ambayo inapita kwa mdomo yao. Hawajiharibu, hawajiingizi kwa uhusiano, hawatendi maovu. Hawa vijana wanajua Mungu anawaona. Kitu kingine, hawa vijana wanajua hawataruhusu chochote kuvunja ndoto yao. Hawa vijana wanakaa maisha ya usafi. Jambo la mwisho, vijana bomba wanatoroka dhambi. Kutokea leo na wakati utakuwa holiday, toroka vikundi vya watu wabaya, toroka mikutano za usiku, toroka marafiki wabaya, toroka vitu ambavyo havikujengi kama kijana, toroka vitu ambavyo vinakubomoa. Na ukifanya hivyo, tutakuwa vijana bomba wa Emmanuel Nasokol Parish. Mungu wa amani awabariki. Jioni nitakuja kuwafunza kuhusu vitu.